Kikosi cha zimamoto kimefanikiwa kuzima moto uliotokea katika nyumba moja iliyopo Kiembe Samaki Kichungwani, wilaya ya Magharibi B. Tukio hilo limetokea tarehe 18 mwezi wa pili 2024 majira ya saa 1:15 asubuhi katika nyumba inayomilikiwa na ndugu Abubakar Ahmedi na kusababisha kuungua kwa vitu mbalimbali vilivyomo ndani ya nyumba hiyo. Kikosi cha zimamoto na uokozi kimefika eneo la tukio mara tu baada ya kupata taarifa na kufanikiwa kuzima moto huo. Akizungumza juu ya tukio hilo, sheha wa shehia Kiembe Samaki Kichungwani Fauzia Omar amesema amepata taarifa kutoka kwa naibu sheha kwa kuna nyumba inaungua katika shehia hiyo na kutoa taarifa katika kikosi cha zimamoto pamoja na kuomba wananchi kuzingatia miundombinu bora ya ujenzi ili kukuwezesha kikosi hicho kufanya kazi kwa ufanisi.
Nilikuwa nipo nje ofisini nikapata taarifa kwa mjumbe wangu wa sheha kama huko kuna nyumba ya Abu inaungua. Kwa hivyo pale pale na mimi nikatoka nikaja huku, nikauliza nikaambiwa ushapigiwa fire. Kwa bahati nzuri fire wamefika kwa muda muafaka. Basi mimi niseme tu kwa kuwa vitu vyote vya ndani vipo salama na moto umewahi kuzimwa kwa wakati. Nitoe wito kwamba wale ambao wanaoziba chochoro, maana hili ndo tatizo kubwa. Tushukuru kwamba hii njia iko, nyumba iko njiani, lakini wale ambao wanaziba chochoro kwa makusudi, emergency ikitokea kama hii ya moto, impact yake nyumba 4 5 zinaweza zikaondoka kwa mara moja. Tunawanasihi wananchi waache kuziba hizi chochoro.
Mkuu wa operation kutoka kikosi cha zimamoto SF Mbaruk Ali Juma amesema amefika eneo la tukio baada tu ya kupata taarifa na kufanikiwa kuzima moto huo pamoja na kuwataka wananchi kutoa taarifa mapema ili kukuwezesha kikosi hicho kufika eneo la tukio kwa wakati.
Majira ya saa 1:15 asubuhi tulipata taarifa kwa njia ya simu kwamba kuna nyumba inaungua moto huko Kiembe Samaki karibu na uwanja ndege. Hatua tuliochukua ni kuondoka kituoni, kituo cha zimamoto mjini, na kufika eneo la tukio na kukutia moto huo bado unaendelea kuwaka. Na tumefanikiwa kuzima moto huo saa 2:15 za asubuhi hii. Lakini kwa ujumla nyumba ipo salama, ulioathirika ni ukumbi na baadhi ya vitu vilivyokuwepo kwenye ukumbi kama TV, redio na mambo mengine madogo madogo. Bado niendelee kutoa wito kwa wananchi kama walivyofanya sasa hivi, wametoa taarifa kwa wakati na sisi tumefika kwa wakati. Kwa hiyo bado niendelee kutoa wito kwa wananchi kupitia namba yetu 114. Hii ni namba yetu ya dharura ya kikosi cha zimamoto na uokozi Zanzibar. Wakipiga namba hiyo kwa wakati na sisi tutafika kwa wakati kama tukio hili hapa walivyofanya. Na hiyo tunashukuru. Kwa ujumla hakuna maafa ya binadamu yaliyotokezea, kilichoathirika kwa ujumla ni ukumbi tu, lakini baadhi ya vyumba ambavyo nyumba hii ina jumla ya vyumba 4 vyote vipo salama.
Naye mmiliki wa nyumba hiyo anaelezea zaidi juu ya tukio lilivyotokezea.
Labda itakuwa umeme washa zima. Sababu mimi nilikuwa nimelala. Mpita njia ndo anasema moto ndani. Tumejaribu kuwasha kutia maji kwenye ndoo lakini ndo hivyo. Tumeshindwa. Sasa mimi siwezi moshi. Na nilikuwa nikijihami kutoka ndani sijui kaendelea. Kuna mtu alopita aliona ndo kaja akaita fire, ndo umekuja hapa fire. Na tulofanya labda ni huo mlango tu hapo ili watu wapate urahisi wa kuingia. Umefika, umeingia ndani, umezima. Nashukuru kwa hilo.
Chanzo cha moto huo na thamani halisi ya tukio hilo haikuweza kupatikana kwa wakati huo. Nikiripoti Lafhat Mohamed.